Mimi naitwa Sospeter Kanwa Mkakaro. Marehemu Milembe Selemani ni shemeji yangu, mke wangu ni dada yake mkubwa. Milembe Selemani namfahamu kwa sababu nimemsomesha kutoka akianzia sekondari form 1 mpaka amemaliza, ameanza kazi nikiwa kama mimi namlea mlezi wake. Kwa hiyo Milembe Selemani namfahamu, nimemkuza, nimemlea. Kwa hiyo baada ya kupata hii taarifa tulishtuka. Katika hii familia alikuwa ni mtoto wa, katika tumbo lao wamezaliwa watano. Huyu Milembe ni mtoto wa wanne. Milembe katika familia yetu kwa tuna nani, ni mtu ambaye tuseme kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana na alikuwa na tuseme alikuwa na mchango mkubwa katika familia, kwa ndugu, kwa jamaa. Alikuwa anajitoa kusaidia jamii, kusaidia familia. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana katika familia. Mimi nilikuwa naomba tu kwamba kama serikali itusaidie kwa wahusika waliohusika na hii tukio, kama watapatikana basi sheria ifuate mkondo wake.
Kwa majina naitwa Doto Gabiri, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyashimba, kijiji cha Sanjo, kata ya Usagara, wilaya yetu ya Misungwi. Milembe nilikuwa namfahamu wakati nachukua madaraka, alikuwa anaishi hapa katika kitongoji changu na alikuwa anashiriki vizuri tu kazi za maendeleo ya jamii kwenye kitongoji chetu, michango mbalimbali ya maendeleo. Amewahi kuchangia kidogo barabara ilikatika hapa la kuja huko kwenye kitongoji chetu. Nadhani tulishiriki naye siku moja kuweka moram pamoja na mawe ambayo alitumia kama gharama zake shilingi 400,000. Na Milembe alikuwa hana shida yoyote na jamii kwa kweli, hata mimi kiongozi tulikuwa tunashirikiana naye vizuri tu. Niliposikia kifo chake, kwanza nilipokea kwa masikitiko na kwa mshtuko, kwa sababu yule mtu sikutegemea kwanza kwamba haya yataweza kumkuta. Kwenye taarifa ya familia ni siku ya Jumatatu, jinsi nilivyopokea mimi kama kiongozi kwamba alitoka Jumatatu hiyo kuelekea kazini.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.